Si mwingine ni Naipa. Amen.
Amen. Woo!
Eh bana, Naipa anakuaje?
Ah, fresh ese.
Kama kawa?
Kama dawa kabisa.
Unyamwezi ni mwingi kabisa.
Mwingi mna tumeupiga mwingi.
Tumeupiga mwingi 2021.
Kabisa.
Safi kabisa.
Nakumbuka last time umekuja hapa tulipiga story nyingi sana by the way, lakini pia muda ulikuwa hautoshi kwa sababu una mambo mengi sana ambayo umeyafanya kwenye game.
Sana. Kweli.
Na first kabisa kufungua mwaka huu 2021, leo mwezi wa pili tarehe 4, Naipa yuko kwenye The Joint 18. Tuanzie hapa kwanza. Mwaka 2021 kwa upande wako ulikuwaje? Zile challenges ambazo umepitia tumezitatua kwa maana ya kwamba 2022 zisije zikajirudia tena, au bado tunajikongoja hivyo hivyo twende twende tu ili mambo yaweze kuwa sawa?
Eh?
Hapana, kwa mwaka huu kusema kweli vitu vitakuwa ni vingi sana. Mimi mwaka jana nafikiri kwamba nimeutumia tu kujitengeneza na kujisoma na kusoma mziki zaidi, yani nijue mziki unataka nini na kujiweka katika position ambayo ninatakiwa kuwa.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo mwaka huu sasa ndo nataka nionyeshe vitendo.
Okay.
Yani kile nilichokuwa nakisomea sasa ndo inatakiwa sasa nikithibitishe mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu mimi
Definitely.
Okay.
nahisi Mwenyezi Mungu akinijalia unaweza ukawa ni mwaka wa mafanikio kwangu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
That's good. Nimefurahi kusikia hivyo. Nitatoboa ni moja kati ya idea ambayo kiukweli haikupewa airtime sana kwenye media station kwa maana ya radio and TV, lakini mimi kwangu nikiitazama ni bonge moja ya idea.
Yeah.
Maandishi mazuri, na wakati tunapiga story kipindi kile nakumbuka ukasema idea uliitoa wakati Vanessa Mdee amesema anaacha muziki.
Kabisa.
Ilikujaje na why kwa Vanessa wakati anasema anaacha muziki, wakati nikiangalia kuna hata Kiuchila aliwahi kusema ataacha muziki? Why idea hii haikuja? Why ilikuwa kwa Vanessa pekee?
Ukweli ni kwamba kwanza mwaka jana kuna situation ambazo nilipitia ngumu sana kiasi kwamba kuna muda ilifikia hatua nikasema sasa mziki mi nauweka kando
Yeah. Bas.
Hey.
kabisa. Ilifikia hiyo hatua.
I say.
Kwa hiyo kitu ambacho nilichoamua kukifanya nikasemaje, kwa vile naupenda mziki sitouacha direct.
Oh yeah.
Wow.
Nitatafuta watu ambao nitakuwa nawaandikia nyimbo wanatoa.
Eh.
Pia huwa nafanya video, nitakuwa na wasupport kwenye video.
Eh.
Oh yeah.
Kwa hiyo nyimbo yangu ya Ndatoboa ilikuwa ni nyimbo yangu ambayo nasema sasa hii ndo natoa hii nyimbo ya mwisho.
Man.
Umeona, yani ndo ngoma ambayo naitoa ndo itakuwa ya mwisho. Lakini haikuwa hivyo. Idea of course niliitoa kwa Vanessa, maana sasa nilivyoona mpaka wasanii wakubwa wanalia, mimi nani sasa?
Wanaacha.
Mimi nitafika wapi? Umeona?
Man.
Lakini nilivyokuja kuitoa, of course mimi napenda muziki.
Oh yeah.
Oh yeah.
Mapokezi ya Nitatoboa japokuwa hayakuwa makubwa, ila yalinipa moyo tena na kusema hivi,
Yeah.
Wow.
kumbe nikifanya kitu kizuri ninaweza nikaenda.
True there.
Kwa hiyo uchawi tu ni kuandika ngoma kali, ufanye mziki mzuri, ujaribu kutengeneza creativity idea, zikitoka zitanani. Kwa hiyo idea nilipata kwa Vanessa na ilianzia hapo.
Sawa, tusalie hapo hapo Naipa Music. Kuna wakati ulipata mawazo kama hayo ukafikiria kuacha na kadhalika, lakini kidogo ukarudi kwenye mstari. Unaizungumziaje game ya Manispaa kwa sasa hivi? Kwa sababu ulitaka kukata tamaa lakini ukaona anyway, ngoja niendelee. Unaizungumziaje kwa sasa hivi game ya Manispaa?
Kusema kweli bado tunajitahidi, lakini bado inatakiwa tujitahidi sana. Yani bado. Alafu kitu kingine, yani unajua changamoto za manispaa yetu ni kwamba unajua sisi wenyewe tunashindwa kujipea changamoto.
Hey.
Yani tunashindwa kujichallenge.
Oh yeah?
Oh yeah.
Na hii inatokana na ile kwamba kila mmoja anajikuta yeye ndo giant yani.
Oh yeah.
Yani kila mmoja anajikuta mkubwa.
Oh yeah.
Kwa hiyo yani ikishatokea hivyo hatuwezi tukafanya vitu vizuri vikaenda, kwa sababu unakuta huwazi kwamba fulani katoa kitu labda. Yani unajua ni kila kitu kikitoka mtu anachukulia kawaida. Hata kama ukitoa ngoma mtu anachukulia kawaida. Inabaki tu kusema tu ni nini, yani hakupi moyo kwamba mwanangu bonge la dude, au labda ichukulie kama ni sehemu ya
Definitely.
Hey.
kujitengeneza sasa yeye awaze kama Naipa ameweza kufanya hivi, mimi nashindwaje kufanya. Kwa hiyo hatuna challenge sisi kama sisi.
Oh yeah.
Oh yeah.
Mivimbo mingi sana tunavimbiana sana.
Oh, mivimbo ni mingi.
Mivimbo mingi.
Kusema kweli tubadilike, tubadilike, kusema kweli tubadilike.
Alright?
Anyway, sawa. Tuje hapa. Once upon wewe ulikuwa unaishi Mwanza.
Yeah.
Ulikuwa unafanya game Mwanza.
Oh yeah.
Ndio.
Na baadaye ukaja Kahama. Ukaendelea kufanya harakati wakati huo nakumbuka Zero to Hero. Ya wewe Mgabo Chata, Elimaiza back in the days.
Elimaiza.
Umenielewa bwana?
Kilesboni wengi sana, yes.
Yes, nyuma hapa kati hapa.
Yeah.
Umenielewa bwana? Yes.
Eh.
Nataka kuweza kufahamu sasa hivi ni kwamba Kahama kama uliona maisha hayaendi ukaona Anyway, mimi ngoja ni move nisogee kidogo niishi Masumbwe hapo, alafu nitakuwa nakuja napiga deal zangu Kahama. Ama sometime tu ulivyoona haya majungu na fitness zimekuwa nyingi, unaona da, ngoja nijisogeze sehemu ambayo nitaenda nitakaa sehemu kwa amani zaidi, kwa sababu nikitizama Masumbwe na Kahama, Kahama ni sehemu ambayo unaweza kufanya game likaenda vizuri kuliko ambavyo wewe unafanya unakaa na unafanya game ukiwa Masumbwe.
Yes. Tofauti na kule, yeah.
Ukweli huu hapa. Kwanza mimi asili yangu mimi ni mtu wa Kigoma, ila nimezaliwa Mwanza Bugando pale.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi Mwanza naweza nikasema ni nyumbani.
Sawa.
Oh yeah.
Aha, sasa mimi kipindi nakuja huku sikufikia Kahama. Mimi nilifikia Masumbwe tena mgodini.
Oh yeah.
Oh yeah.
Ehe, kwa hiyo mimi harakati zangu nilifika kule machimboni nikawa napiga, baadaye nikawa nimehamia Masumbwe sasa pale kati. Sasa pale nikakuta kuna mziki fulani, enzi hizo ndo mziki wa asili ulikuwa una nani sana. Kwa hiyo
Kina
Okay.
nikakosa
Budagala hao.
enzi hizo. Sasa nikakosa yule mtu ambaye naweza nikakaa naye ambaye anafanya mziki kama wangu vizuri na nini, nikakosa. Kwa hiyo nikaja nikasikia kwamba Kahama kuna wasanii, kwa hiyo ndo nikawa najisogeza Kahama. Kwa hiyo tangia hapo sasa mimi movement zangu zikawa ni Masumbwe Kahama, Masumbwe Kahama.
Oh yeah. Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo hata kama ulikuwa ukinikuta Zero to Hero, mimi nilikuwa natokea Masumbwe.
Ah.
Oh.
That's good. Sawa, nimeipenda hiyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Tusalie hapo Zero to Hero. Nini ambacho kilifanya Zero to Hero isiendelee? Kwa sababu mlianza vizuri, mlikuja na project kibao, shows kubwa ambazo zilikuwa zinafanyika Kahama wakati ule, nakumbuka ninyi mlikuwa moja kati ya performance, lakini sasa hivi hatuoni tena.
Yes.
Yani Naipa yuko kule, Mgabo Chata ndo hatujui alipo, Elimaiza ndo kabisa kapotea. Na wakati mlikuwa vijana ambao mna talent na mlikuwa mna uwezo wa kufanya vitu vikubwa.
True that, true that.
Nini kilikuwepo behind ambacho kilifanya mkafikia hatua kundi likavurujika, yani likaparaganyika tunasema? Eh?
Hologosho.
Cha kwanza yani naweza kusema jibu ambalo linaweza likajibu hilo swali ni utovu wa nidhamu.
Utovu wa nidhamu, okay?
Wa nidhamu. Yani mimi nafikiri nikisema hivyo naweza nikaa nimemaliza, na kwa sababu unajua ile studio wengi tulikuwa tunakutana pale tulikuwa ni vijana. Ila mwenye ile studio ambayo ni Supernewe mwenyewe ni kidogo ni mtu fulani ambaye yani yupo katika hali fulani ile ya utu uzima, yani hamwezi mkakaa naye sio mkaanza kupiga. Sasa yani kulikuwa kuna mambo fulani pale hivi yanatendeka ambayo hayakuwa sawa.
Oh yeah.
Alafu unakuja ukazingatia yeye ndo alikuwa mwenye production.
Okay.
Sasa kuna misingi ambayo alikuwa anatujengea sisi ili tuifanye, sasa ile misingi ikajikuta inapishana na sisi.
Ilikuwa nahitaji. Okay.
Yaani sisi tunaona sasa huyu jamaa anatupeleka
Oh.
Gari linakuja mnapishana.
ambako yani tunapishana.
Analetaje?
Kwa hiyo hicho ndicho kitu kilichotokea, ila ukweli ni kwamba sisi yani kwa upande wetu sisi ndo tulikuwa ni watu ambao yani tulikuwa tunakosea.
Eh. Oh yeah.
Yani yeye alikuwa yuko sawa kwa sababu yeye alikuwa anataka tunyoke, alafu sisi tulikuwa tunaona ni kama
Teenager alikuwa anawasumbua.
Nyinyi mnaenda hivi?
anatupeleka, yani anatupeleka analog na huku sisi tupo kidigitali zaidi.
Eh.
Kwa hiyo
Ah.
Jamaa anataka twende Masaki, nyewe mnaanza kwenda
ndo ilikuwa hivyo.
Nyinyi mnaenda ah yeah.
Phantom.
Kwa hiyo issue ndo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ilienda, ilifikia hatua yeye, yani ni yeye mwenyewe ndo alisema sasa, yani mimi studio nafunga.
Oh.
Oh.
Studio nafunga, kwa hiyo kila mmoja ajinani apite hivi hapa.
Apite zake hivi.
Anyway, sawa, tutoke huko pia. Nataka nikulete kwenye picha ambayo uweze kupata kwamba Naipa ni mtu wa aina gani. By the way, Naipa ameperform, sio mtu wa kuperform sana, lakini akiperform anaperform kweli.
Sawa. Oh yeah.
Yaani unaelewa vizuri sentence yangu, sio mtu wa kuperform sana, ila akiperform anaperform kweli.
True that. Kweli kweli.
Yes, let's come to this side kwamba ni tarehe 13 ya mwezi wa pili 2022 pale Nzengo Grill. Na nadhani itakuwa ni show yako ya kwanza kwa mwaka 2022 kama sijakosea, kwa sababu
2022.
Kabisa.
sina imani kama hapa nyuma umefanya kitu.
Eh. Angetuambia lakini that day.
Akasema bwana.
Yes.
Nataka kuweza kufahamu expectations za watu ambazo wako nazo ni kwamba wanatamani kumuona Naipa mpya ambaye atakuja kwenye stage kubwa pale kati Jay Melody, Beka Ibrozama, Naipa on the stage, Testa Joker, Rich Mziwanda,
Oh yeah. Chidimentary. Oh yeah.
Chidimentary na Haita Passion.
Haita passion.
By the way, natamani kujua na huenda watu wengi wanatamani kufahamu utofauti wako kwenye hiyo show siku hiyo ya tarehe 13 ya mwezi wa pili 2022. Then unijibie hapo hapo, kwanza umejisikiaje kuwa moja kati ya watu ambao wamechaguliwa kwenda kushiriki kuperform, yani kutoa burudani siku hiyo wakiwa na hao wakali?
Oh yeah.
Yeah.
Kwanza unajua sio kitu kidogo. Mi mara ya kwanza nilivyosikia sasa nilijisikia vizuri sana, ni kwamba naenda kushiriki jukwaa moja na Jay Melody. Mzee wa Hubahuru.
Eh.
Kwa sababu hivyo hapo tena kuna mnyama mwingine Beka Ibrozama, mkali wa malive ule jamaa, mkali wa masauti.
Ufunya.
Kwa kwanza yani sielewi hiyo siku nasikia au siku naambiwa kwamba bwana utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao watatumbuiza siku hiyo.
Live band inakuwepo pale. What a perform. Yeah.
Kusema kweli nilijisikia vizuri sana.
Na hiyo imenipelekea sasa kukaa chini.
Wow.
Yeah.
Sasa nikisema niseme kwamba nimejipangeje, nitakuwa natoboa siri.
Hiyo imekupelekea kukaa chini yani.
Mimi naomba iwe ni ya
Umeelewa Jojo vizuri?
Nimekuelewa vizuri.
kwangu ili
Imempelekea mtu kukaa.
Kukaa chini.
na kufikiria naendaje na naingiaje.
Zingatia hilo.
Of course nimejipanga
Oh yeah?
Yeah.
na sitaki niweke sana wazi kwamba si nimejipanga nini, ila watu tu waje. Kuna surprise nyingi sana nimewaandalia.
Oh yeah.
Sema kitu ambacho nimesema yani kwamba yani katika hiyo vitu yani sitaki niharibu. Cha kwanza mimi naenda pale, nataka nihakikishe watakaohudhuria pale hawatojutia
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh yeah.
muda wao, hawatojutia ile percent walioitoa.
Okay.
Wow.
Oh yeah.
Alafu kitu kingine nataka Jay Melody na Beka wajue kama kuna Naipa.
Very nice.
Bana, makofi mengi tafadhali.
Very nice, very nice.
Makofi mengi tafadhali. Sawa sawa, nimeipenda sana hiyo. Kumekuwa kuna gumzo sana. Mimi niko hapa.
We uko hapa.
Niko hivi.
Safi kabisa.
Kumekuwa kuna migogoro kibao. Hivi imewahi kukutokea wewe kama msanii kutokea kwenye competition ya shows kwamba labda sometimes unahitajika hapa alafu wakati mwingine unahitajika hapa,
Na hapa. At the same time.
ukashindwa kujigawa kujua namna gani ufanye na uende wapi?
Yes.
Hapana, hii issue before haijawahi kunitokea.
Oh, yeah?
Ile shagaa tokeaga mfano wa hivyo. Kwanza kipindi tuko Mwanza kuna matabaka yalitokeaga hayo kwamba kulikuwa kuna watu wanaitwa Mwanza Kwanza enzi hizo.
Yeah.
Sasa na sisi yani
Mwanza kwanza kina Baraka au kina Mo.
Oh yeah, oh yeah.
enzi hizo. Sasa kuna issue ambazo zilikuwa zilitokeza, yani ukienda kwenye media we kama sio Mwanza Kwanza
Interview zito kumbuka.
hupati, yani hupati kabisa, yani kwanza yani hata usikanyage usogee.
Say. Ah
Kwa hiyo
Tusikanyage.
yeah.
issue kama hiyo kusema kweli haijawahi kunitokea.
Yeah.
Haijawahi kunitokea hiyo ya kusema kwamba sio inahitajika hapa alafu na hapa nihitajike.
Hey.
Yeah.
Hapana, labda ninaweza nikasema tu ni mwaka huu ndo nahisi labda kuna vitu viliingiliana tu kidogo, but mimi siwezi nikasema kama ni big issue kwa sababu
Oh yeah.
yani unajua vitu vinaenda na makubaliano. Yani ni kwamba
Yeah.
Definitely.
mimi nilianza kupokea mwaliko huu hapa before, afu huu ulikuja ukafuata baadaye.
Oh yeah.
Kwa hivyo tu, kwa mfano huu hapo nikisema ni nani sasa itabidi niende huko ambako nilianza. Mimi sijaona kama ni tatizo, na
Oh yeah. Oh yeah.
No, it's not big issue.
sidhani kama ni tatizo.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Na nataka kuweza kufahamu, ili mtu aweze kufanya kazi na Naipa anatakiwa kufuata procedure gani?
Kazi kwa maana ya music show.
Shows, maybe, na hasa shows.
Kazi kama kazi, yes.
Let's talk about shows.
Let's about show.
Bwana, mimi namuhitaji Naipa kwenye show yangu.
Okay. Okay.
Nje na makubaliano yangu mimi na yeye ambayo tunaweza tukawa tumekubaliana.
Oh yeah.
Kwa upande mwingine kitu ambacho maga mimi napenda kufanya, mimi napendaga nifanye shows ambayo najua inaweza ikanitoa sehemu moja kunipeleka sehemu nyingine.
Oh yeah.
Yani mimi kusema kweli ikitokea hivyo, yani mimi huwa naangalia maslahi. Yani nikiona kabisa ni kitu ambacho kinaenda kunipeleka sehemu, hata kama ni free nipo tayari kufanya kwa sababu najua faida yake.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo kikubwa tu ni hicho. Yani mtu ukija kufanya na mimi, maybe labda uwe kama tu ni ya kawaida, labda uwe na mahela mengi ya kunipa nikaridhika, au kama sio hivyo basi kiwe ni kitu ambacho najua nikifanya
Uwe na my love.
Hey.
kitaenda kuongeza kitu kwenye mziki wangu, nitaenda kuongeza mashabiki wapya.
All right.
Yani kuna vitu nitaenda kuongeza katika safari yangu, kwa sababu mimi nimefocus katika kwenda mbele.
Kuongeza. Sawa.
Yani kuna sehemu natamani kufika, na hiyo sehemu nimeshaona peke yangu siwezi kufika, nahitaji
Uwezi.
Yeah.
watu.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi mtu akija mtu kabisa naona na bwana mimi hapa na hapa, nikaona kabisa kuna hatua nitavuka, nipo tayari.
Oh yeah. Definitely vizuri sana.
Nice.
Tukitizama show yetu ya tarehe 13 kwa jicho la tatu la Naipa, anaitazama baada ya show ile vitu gani vingine vitakuja kwenye side yake, hasa kwenye career.
Unatazamia vitu gani?
Ndio maana mara kwanza nikasema nilifly kwanza niliposikia hicho kitu. Alafu
Yeah.
Haya.
kingine ni kwamba mimi kweli sio mzoefu sana wa kufanya. Yaani naweza nikasema hii show mara ya mwisho kufanya show yangu ilikuwa sijui mwaka jana na sijui mwaka juzi, umeona? Kwa hiyo hapa naweza nikasema ni show yangu mpya
Okay.
katika, yani huyu Naipa sasa ndo naenda kujitazamia katika, yani baada ya kufanya hiyo show ndo nataka nijitazamie kwamba nitafika wapi. Ila kwa haraka haraka tu niliona kwamba pale najua kuna watu watanijua, Alafu of course pia yupo blaza pale.
Oh yeah.
Na hisi unaweza kuwa ni mwanzo mzuri sana wa kujuana naye,
Yeah.
Nice.
kufahamiana, umeona? Na mimi kusema kweli nimejiandaa na nitaitumia hiyo fursa vizuri sana.
Taitumia vizuri sana hiyo fursa.
Atanijua. Sasa watanijua.
Atanijua.
Tena mimi naomba kakiti kangu yani msogeze pale, yani nikae nao karibu yani. Hapa nimeona kuna posta moja hivi nimevimba kinyama, nimeona hapa kuna Naipa.
Eh. Eh.
Hapa kuna Jay Melody, hapa kuna basi naomba na siti zetu ziwe hivyo hivyo.
Sio hivyo.
Nikae karibu, alafu mimi wasanii wenzangu hao hata wasiwazi.
Ah.
Mimi kisha hao wakishanijua basi nao watajulikana tu kupitia mimi.
Eh.
Kwa hiyo uwe kaka yao.
Wao kama akishindwa kuwasogelea, ila mimi kusema kweli watanijua tu.
Ah. Halo.
Wanakujua. Nakujua vizuri.
Atahakikisha.
Anyway, tumalize na hili. Umefanya kazi na director Viper, by the way, yuko Rock City Mwanza. Na naweza nikasema ni moja kati ya directors ambao walikuwa wanakushutia before hujaanza kufanya kazi as a director. Unajua Naipa pia ni director wa video.
Oh yeah, I know that.
Na nimeona video ambayo inakuja Jingo, by the way, ka direct yeye. Yes, nilikuwa naona Dizon Kicks bana ameweka mtonyo mrefu sana.
Wow. Oh yeah. Oh yeah.
Unyama mwingi sana.
Nataka kuweza kufahamu hili wazo la kuwa wewe ndo msanii, wewe pia ni director wa video.
Oh yeah.
Yaani natamani kujua how una balance kufanya hizi kazi, utoe kazi zako, lakini pia uende ukadirect video za watu wengine. Lakini pia najiuliza kwenye video yako wewe nani anakudirect?
Haya, au ndo mwenyewe unajua mganga anajigangaje hapo?
Yaani unanielewa vizuri.
Ngoja nianzie hapo. Unajua unapozungumzia director,
Mm.
yani hicho ni kitengo fulani, so haimaanishi kwamba ndio yule mtu ambaye anashika kamera. Hapana, director ni mtu ambaye anahakikisha hiki kimeenda hivi, kinaenda hivi, yani kiende sawa.
Oh yeah. Mm. Mm.
Oh yeah.
Tofauti na cameraman. Kwa hiyo ukishasema tu director, mimi huwa namwambia bwana nataka video yangu 1, 2, 3. Of course siwezi nikajishoot mwenyewe.
Oh yeah.
Mm.
Naambia bwana nataka hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, then ndo kinachofanyika. Alafu nikishamaliza nachukua clip na kuja na edit.
Mm.
Tukirudi kwenye swala sasa la mimi kufanya vitu hivyo, of course mimi nafanya vitu vingi sana.
Mm.
Nimeona pia mpaka mapicha nini, ma send off maharusi makubwa makubwa Naipa anahudhuria.
Mm. Yani.
Nafanya pia mpaka graphics. Sasa hiyo issue iko hivi.
Wow. Ehe.
Unajua vitu vyote ninavyovifanya, ukija kuangalia na muziki ninaofanya, ni vitu ambavyo vinauzunguka muziki wangu.
Mm.
Yaani vitu ambavyo nahitaji, yaani kama msanii navihitaji.
Mm.
Kwa
Mm.
Oh yeah.
hiyo mimi ni mtu ambaye kwanza huwa sikubaliki kushindwa, alafu cha pili huwa sikubaliki kusumbuliwa, yani kusumbuka.
Oh yeah. Eh.
Yaani mimi nishagawahi kuwa producer pia.
Bwana we.
Ah.
Tena mpaka studio kabisa hivi nikaajiliwa, na nakumbuka ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza na meet na H4.
Hello. Eh. Eh.
Ipo ambaye wa Dr.
H4 mimi H4 mimi alinijua kama producer,
Sali.
Oh yeah.
sio msanii.
Kama producer.
Oh yeah.
Alinijua kama producer mwenzake H4, umeona?
I say.
Kwa hiyo sema nilienda nikasema sasa hebu acha nipunguze vitu. Kwa hiyo huwa nafanya vitu ambavyo mimi sitaki kusumbuka. Yaani mimi najua nafanya muziki wangu, kamera ipo, nitaingia location, nitamchukua nani atanishoot, nitafanya.
Mm. Eh.
Kwa hiyo target yangu ilikuwa ni kwamba nile tu kwamba nimeshoot video niende si kwa nani, aanze tena kunipiga piga chenga, mara ni edit kazi isitoke ni ya muda, afu nikaja nikagundua kwamba hivi vitu nina idea navyo na naweza nikavifanya.
Mm. Oh yeah.
Of course sio kwa ukubwa ule, vipo vitu ambavyo nikitaka kufanya na mimi nawatafuta wakubwa nafanya, ila tayari yule ambaye namfuata anakuwa ameshajua kwamba nadili na nani.
Hey. Anadili na nani?
Hey, tunaruka kutokea Kahama, Tanzania. Naeleweka vizuri au Kahama Shinyanga Tanzania?
Oh yeah.
By the way, tuko na Naipa TZ, piga mastori kibao ikiwa ni Road to Huba Sukari tarehe 13.
Oh yeah. Huba Sukari.
Elewa kabisa kama ni Jay Melody, Beka Ibrozama, Naipa TZ, Testa Joker, Chilimentary, Haita Passion pamoja na Richie Mziwanda. Na viingilio kwa shilingi 10,000 ni kwa wale watu wa kawaida ambao viingilio vyao vitakuwa ni pale getini.
Oh yeah.
Yaani wao wataingilia getini ndipo wanalipa shilingi 10,000. Lakini pia tuna tickets za VIP ambazo zinauzwa shilingi 30,000 kwa VIP ya single, kwa maana unakuwa mtu mmoja tu. Alafu kuna 50,000 ambayo ni VIP pia vile vile, lakini lazima muwe double.
Mm.
Yaani lazima muwe wawili.
Oh yeah, oh yeah.
Itatushangaza kuona umechukua ya 50,000 alafu unakuwa mwenyewe. Tutashangaa sana sisi watu wengine.
Sio mbaya lakini, sio mbaya.
Yes. Alafu pia kuna meza ya 200,000 ambayo hii inahusisha watu watano, mnakuwa mmekaa kwenye table yenu pale, inakuwa ina vitu kibao, unakuwa kuna mbanga za vinywaji, mbanga za nyama choma na mna enjoy.
Eh. Oh yeah.
Stage ni kubwa sana by the way, kutoka kwa Johnson Tents, na nilikuwa napiga naye story jana, akaniambia hey, Traveller Bang, wewe unaango unaruka zile unawavulisha watu mashati.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Hiyo siku hiyo siku hiyo siku Naipa, tumalize hili.
Eh. Eh. Hiyo siku.
Yeah.
Naipa bana, tuna kitu Kahama yetu hii bana, sijaielewa lakini nataka kuiweka wazi.
Yeah, okay.
Hebu tuwazungumzie wasanii, namna ya kujitambua. Yaani msanii ili aonekane amejitambua, kuna namna gani wewe unaisoma kwenye taswira yake? Alafu ndo nitakwenda kwenye kitu.
Haya.
Huyu msanii, tuseme huyu msanii amejitambua.
Anajitambua. Okay.
Cha kwanza mimi msanii huyo namuelewa kwamba yani unajua kuna mtu anafanya mziki ili apate sifa tu mtaani na nini hivyo. Lakini kuna mtu anafanya mziki akiwa na malengo na huo mziki, yani huo mziki ana malengo nao. Na mtu wa hivyo kwa upande wangu sasa mimi huwa napenda sana kukaa na msanii ambaye anawaza sana, yani anapambana kutoka, yani anapambana kuvuka hatua fulani, yani kwenda mbele. Yani kutoka pale alipo aende mbele zaidi, ndio huwa anapenda sana. Kwa hiyo kwa mfano ili ufanye kazi na mimi hapa, hata kwa wasanii wenzangu aga nawaambia ili ufanye kazi na Naipa, mimi napendaga msanii ambaye akija, yani sipendi yule ambaye unafanya kazi afu tunaanza kushare WhatsApp,
Okay.
Tunaanza kushare WhatsApp.
tunasikiliza nyumbani imeisha. Hapana, mimi napendaga yani uje na mkakati kwamba Naipa nataka nifanye kazi na wewe, ila hii kazi nataka 1 2 3, yani tutatoka hapa tutaenda hapa tutaenda hapa tutaenda hapa tutaenda hapa, hivyo tu. Mimi akija msanii wa hivyo nipo tayari kufanya naye kazi kivyovyote vile, na hapo ndipo huwa naelewa kabisa kwamba yes, huyu msanii ana malengo, ana malengo na mziki wake.
Aya, tumalize kwako Naipa kwa chochote ambacho ulichonacho, watu wanakusikiliza.
Safi kabisa.
By the way, Rich Mziwanda nimemuona pia yuko hapa na tuitegemea tupige naye story kwenye the package, na ana kitu alisema anahitaji kuweza kutuachia kutupa.
Oh yeah, oh yeah. Oh yeah.
Sikia sijui ni cover sijui ni nini, by the way sijaelewa.
Taiona, taiona.
Yaani hii road to HubaSukari
Mambo ni mengi. Tutaelewa tu kama tulikuwa hatuelewi.
mtanielewa.
Yeah.
Bana, lolote lile la kuambia either wasanii wenzako, wadau ambao wako kwenye music industry Kahama, medias kwa ujumla, na fans wako ambao wanatamani kuweza kufika siku hiyo ya tarehe 13.
Yep.
You're welcome bro.
Nikianza na wasanii wenzangu, cha kwanza mimi nawaambia kwanza nawakubali afu nawapenda, yani nawaombea siku zote, yani mambo mema, natamani tufike wote mbali.
Oh yeah. Safi kabisa.
Umeona, hicho cha kwanza. Cha pili, kwa wadau nilikuwa naomba wanisupport. Mimi hamna kitu kikubwa ambacho nakitaka kutoka kwao kama support. Na namna ya kumsupport Naipa ni aje?
Oh yeah.
Yaani mimi ukija kwenye page yangu ya Instagram ukanifollow, tayari umeshanisupport kwa sababu tayari umeshakuwa mwanafamilia wangu. Ukienda YouTube ukafanya kusubscribe YouTube channel yangu mimi inaitwa Naipa Music. Ukinisubscribe pia na hapo mimi umenisupport. Ukichukua kazi yangu ukasema ukaishare hata kwa magrupu sijui ni nini, ukaishare popote pale, hiyo nayo ni support.
Okay.
Yaani mimi sitaki hela, sitaki nini. Yaani kitendo tu cha kuchukua mziki wangu ukaupeleka sehemu fulani, hiyo ni support. Kwa hiyo wanisupport. Ngoma zangu zipo zinapigwa redioni, wanaweza wakapiga simu pia wakazirequest zikawa zinachezwa mara kwa mara.
Oh yeah. Oh yeah.